Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, jitihada ambayo inatumika na wizara hii katika kukamata wale wanaotumia nyavu ambazo hazifai au katika masuala mengine yanayohusu kukusanya mapato ni kubwa sana kuliko zinazotumika katika kuwawezesha hawa wavuvi. Na ndio maana kuna wakati nilisema kwa nini wavuvi wameendelea kuwa maskini kuliko sekta nyingine. Mheshimiwa Naibu Spika, nimeuliza swali hili kwa sababu wizara yenyewe iliamua kutoa ruzuku ya injini za boti, lakini kwa kuwafanya hawa wananchi lazima wakae kwenye kikundi ni sawa na kuwafunga miguu. Yule mwenye ari ya kufanya kazi akimbie, anamsubiri mwenzake ambaye anatakiwa mpaka achangie. Ni lini serikali itaangalia upya swala hili ili kuwawezesha wavuvi hawa? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, Ziwa Nyasa lina mawimbi makubwa sana kiasi kwamba kuvulia ile mitumbwi midogo midogo ambayo haina injini inakuwa ni changamoto kubwa kwa hawa wavuvi, kiasi kwamba sasa inafikia mtu mwenye injini moja ya boti inabidi avute mitumbwi mitatu mpaka minne kwenda kilindini na kurudi, jambo ambalo ni hatari, na wale wanaoenda kuvua wanazama kila wakati. Hata juzi kuna mvuvi amepotea. Serikali ina mpango gani wa kuimarisha, kuwezesha na kutoa mafunzo kamilifu kwa wavuvi hawa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Abdallah Ulega, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la nyongeza au maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Engineer Stella Manyanya kama ifuatavyo. Kwanza uniruhusu Mheshimiwa Naibu Spika nimpongeze sana Mheshimiwa Stella Manyanya kwa namna ambavyo amekuwa mstari wa mbele kuwapigania jamii ya wavuvi wa Ziwa Nyasa. Na naomba nimhakikishie kwamba serikali imejipanga vyema katika kuhakikisha wavuvi wote nchini wanapata suluhu ya changamoto zinazowakabili wakiwemo wavuvi wa Ziwa Nyasa. Na ndio maana katika wakati huu tulionao serikali imejipanga kwenda kuhakikisha tunajenga soko la kisasa katika eneo la mwambao wa Ziwa Nyasa. Sasa ni lini serikali itaangalia upya swala la kuwezesha wavuvi mmoja mmoja? Waheshimiwa wabunge na Mheshimiwa mbunge Stella Manyanya, sera yetu ya vyama vya ushirika ukiitazama vyema na lengo letu ni katika kuhakikisha kwamba wavuvi hawa wanakuwa na sauti ya pamoja. Ni kweli tunaweza tukawasaidia na tuko katika kuwasaidia kuhakikisha kila mmoja mwenye nia njema aweze kufikia lengo la kuwa na mashine na ikiwezekana awaajiri na wenziwe. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, wanapokuwa pamoja ni kwa ajili ya kuwawezesha kuwa na sauti ya pamoja kulifikia soko ili kuwarahisishia kuto kubanwa na kulaliwa na wateja. Naomba sana waheshimiwa wabunge tuliunge mkono jambo hili, na sisi serikali tumekubaliana kuhakikisha tunaongeza jitihada kwenye kupeleka mikopo kama vile ya vikoba, mikopo kupitia Benki ya Kilimo na madirisha mbalimbali ya benki za kibiashara ili yaweze kuwasaidia hata mvuvi mmoja mmoja ambaye atakwenda kuajiri wavuvi walio wengi. Na juu ya suala la kutoa elimu, Mheshimiwa Naibu Spika, utoaji wa elimu ni jambo endelevu, na nimpe pole sana Mheshimiwa Engineer Stella Manyanya kwa ajali zinazowapata wavuvi katika eneo la Ziwa Nyasa na maeneo mengine ya wavuvi wote. Na sisi tumejipanga sana kupitia chuo chetu cha FETA cha utaalamu wa uvuvi kuhakikisha tunapeleka elimu ya kutosha katika maeneo yote ya wavuvi ili waweze kushindana na kuhakikisha kwamba wanakuwa tayari kuendana na hali halisi hasa za kimazingira.
Asante sana.
na ili kuondoa uwezekano wa kupatikana kwa hizi ajali ambazo zinawapata wavuvi wa kule Nyasa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Asante sana.